Una enjoy.
Sasa Marekani wewe usishangae au ushangae nini? Njoo mwaka 70. Guinea Bissau, Guinea ni Guinea Bissau. Wareno wamevamia vile vile. Lakini wao walishakazwa vile vile, walimkuta Ahmed Sekou Toure amejiandaa vizuri.
Kwa vizuri.
Na ndio sababu tulivyoona Mwalimu Nyerere hapa alipoona Guinea wamevamiwa, akasema hapa sijifundishi, tuwafundishe watu silaha hapa. Ikaanza mgambo.
Be prepared.
Ile mgambo likipigwa na mgambo, kila mtu anatoka na bunduki hapo. Wale wakajua kona, yaweza kutukuta sisi hapa kawe tukuta kwa Sekou Toure. Wakawa wanatuzama kwa mbali kabisa. Sasa bwana wewe unataka kuuliza wa Marekani, wewe sishakwambia jinsi ulivyonifanya mimi bwana.
Lakini hapa watu wanajiuliza mpaka rais anachukuliwa na taifa jingine, ulinzi unaomlinda na majeshi ya taifa lake inakuwaje?
Kasalitiwa wewe wa Marekani shekhe, wa Marekani. Mimi sita kwa Marekani, wewe unanilazimisha. Wakija kunikamata mimi hapa, wewe watoto wangu utawalisha wewe.
Hawezi,
Wewe unajua ile Guantanamo, ile Guantanamo hapo wakia ndani ile.
hawezi.
Ile Guantanamo hapo wakia ndani, wamekaa tu hapo kama tourist.
Marekani wana freedom of speech.
Wanayo. Wanayo kweli wanayo. Lakini Marekani hawafuati sheria yoyote duniani hapa. Wanafanya lile ambayo nafsi yao inawatuma. Sasa umeuliza swali gani umesema?
Kwamba rais kuchukuliwa huku na majeshi wako inakuwaje?
Wamesalitiwa. Kwa Marekani wamempindua Nkrumah bwana. Kwani Nkrumah alipinduliwa na nani? Jeshi lake ambayo yeye aliamini. Usaliti tu. Usaliti tu.
Wanapenyeza watu wao tu.
Wewe bwana, tusende mbali. Sisi ametukuta haya Oktoba 29. Tulitegemea.
Hapana, tutegemea.
Leo tunaanza kutizama kweli ni sisi? Kweli ni sisi? Sasa sisi tunajua. Sisi tukisoma kwenye tuanze kwa television na kwenye magazeti watu wengine. Lakini yalitukuta. Lakini unaweza kufanya hivi lile bila watu wa ndani kukusaidia. Kwa hiyo usishangae ndugu yako nani wa
Maduro, wa Venezuela.
Maduro ana jina Maduro ana jina la Kiswahili.
Nicolas Maduro.
Tunaona wamemsaliti, wajeshi kamsaliti yule. Tachukuaje bwana?
Unahisi wataweza kumwachia kweli?
Noriega walimwachia? Sijui, sikumbuki. Wanaweza kumwachia, lakini sidhani kama atarudi kwenye kiti.
Ni ngumu.
Wamarekani kwa kweli hawana sifa nzuri duniani. Hawana sifa nzuri duniani. Wao unaambiwa wamemfanyia vituko, wamemfanyia njama za kumua Castro sijui mara ngapi sana, lakini Castro alikuwa amekaa vizuri.
Mara nyingi sana.
Wamejaribu siga yake, baada ya kuvuta siga ambayo italipuka itamuua, wameshindwa. Wamejaribu sumu, wameshindwa. Wamejaribu kumtumia binti mzuri
Mwanamke.
amuhujumu, labda mtilie sumu kwenye kinywa vipi. Yule binti bahati mbaya akampenda na Castro akashindwa.
Akashindwa.
Lakini dunia inavyokwenda.
Okay, sawa, tumalizie kwa sababu kuna mambo mengine ambayo yanafuata. Ili mapinduzi yafanikiwe, kwa mfano tarehe 12 mapinduzi ya Zanzibar, ili mapinduzi yafanikiwe, ni vitu gani ambavyo huwa vinafanyika hasa kwamba katika ile maandalizi na vitu vingine vingi pia unaweza ukatolea mfano mapinduzi ya Zanzibar namna ilivyokuwa.
Nimekuambia Kanganizi, umemwamini wewe kama Kanganizi. Analeta maswali ile maswali chonganishi. Maswali nini?
Chonganishi ili ukamatwe.
Maswali chonganishi. Yeye jibu analo, nikimwambia sasa tuko kwenye mazungumzo, wewe ujibu na wewe.
Unasema uzee dawa.
Kipanya siku moja aliuza maswali magumu magumu, nikamwambia Kipanya, sikiliza bwana, tunafanya kipindi. Swali sasa nijibu na wewe jibu. Akaambia sikiliza bwana, mimi nimekuleta hapa, wewe kaza kujibu majibu, wewe kujibu, mimi kaza kuuliza tu. Sasa wewe ndio unaniambia kaza mimi kujibu.
Natamani nikwambie hivyo lakini wewe ni babu yangu.
Sasa wewe niambie tu bwana. Sasa wewe babu yako mimi sasa mimi wewe mjukuu wangu ndio aula zaidi. Aula zaidi kwa sababu tunakuwa marafiki.
It's kweli kweli.
Lakini hapana, wewe huwezi kuambia wewe ni mwanangu.
Kabisa.
Mwanao sasa kama una binti wa kike ndio mchumba wangu kabisa. Na nitaleta posa sasa.
Tafanya utaratibu.
Bwana, wewe swali ile swali unaloona lina jepesi. Swali hilo ni gumu.
Sana. Mapinduzi ili yafanikiwe. Na kufanikiwa mapinduzi ni watu kuyapenda yale mapinduzi.
Oh.
Wawe wanayapenda. Sasa wao wanayapenda mafanikio.
Wayatake.
Sasa wewe unaniuliza mapinduzi ya Zanzibar. Labda nikuulize wewe. Wananchi wa Zanzibar mpaka leo bado wanapenda mapinduzi? Ajibu. Ajibu, anataka ile jumba bovu linaangukie mimi. Ajibu.
Na maana kwa mfano sasa hivi kuna mashindano yanaendelea ya Mapinduzi Cup.
Unaona.
Na kuna sherehe zinafanyika kila mwaka.
Kwenye uchaguzi inakuwaje?
Ushindani ni mkali.
Ushindani mkali.
Mkali.
Ushindani mkali.
Unakuwa?
Timu inapigwa bao 2 bao 3 na Dar es Salaam Young Africans wanapigwa bao 5, wanasema mkali.
Kwa maana ya uwanjani kwa timu za Zanzibar na za bara.
Wewe hujamsikia Haji Manara akasema bwana,
Mapinduzi.
hichi kikombe cha jamii kabla ya kwanza ya ligi siku kuna kikombe ya ngao ya jamii ile Simba walipigwa bao 5.
Ngao ya jamii inachezwa.
Si 5 zilipigwa.
Mm,
Sasa Haji Manara akamfuata watu wa magazeti, watu wachokoza bwana. Haji Manara akasema jamani, hii inasikitisha sana kwa sababu tumevunja ile rekodi ya ngao ya jamii, hatujapiga bao 5 hizi. Sasa utasema Simba walitoa ushindani mkali. Kama wewe kila siku unakwenda kwenye uchaguzi ushindi, utasema unatoa ushindani mkali.
Hapana.
Basi shapata jibu. Jibu nishakupa. Au unataka jibu gani tena?
Kwa kumuelezea kidogo mtazamaji aelewe.
Nimueleze nini?
Inawezekana mimi kuna mtu ambaye hajaelewa kidogo.
Wewe umeelewa?
Kuna namna nimeelewa, lakini natamani mtazamaji naye aelewe kitu.
Mimi simekwambia kiunganizo. Wanataka ile jibu bovu linaangukia mimi sasa.
Kwa uchache hasa mapinduzi ya Zanzibar hasa yalifanikiwa vipi hasa?
Mapinduzi yalifanyika kwa sababu kulikuwa na kambi Kipumbwi. Ile siku nyingi kulikuwa na Makonde pale ambao waliwavusha kuleta Zanzibar. Tena 61 wamekuja kupiga kura kwa SP. 64 wakaja kupindua. Ni historia ambayo nishaeleza mara nyingi. Na mimi nilishiriki katika kitabu hiki, ndio naeleza kwa mara ya kwanza kuwa Zanzibar kulikuwa na kambi kutoka shamba la Mkongo wa Sakura, walichukua vijana kwa Makonde pale. Afu juzi kuna mtu, kuna kipindi nimefanya kakisikia akaniandikia.
Mtwara kule.
Mara kila mtu ukienda kuuliza makomrade habari ya Makonde unakataa. Hata ukiongeza viongozi wa SP wa. Mimi nimezungumza nao kama nimezungumza na wewe, nauliza habari ya Makonde Kipumbwi, wanasema tujui sisi. Lakini kuna clip maarufu. Na clip nadhani TBC ndio source yake nahisi. Anasema Karume, mwalimu kampigia simu Karume, anamwambia bwana vipi, mbona nifukuzia watu kwa kichwani? Anasema mwalimu, hawa watu bwana wa Makonde wametusaidia kweli katika mapinduzi, na sisi tuonyeshe shukrani, wengine tuwapa magari, wengine tuwapa fedha, lakini wanaitana wote. Sasa hii kuna rafiki mmoja mtu mkubwa sana Zanzibar, watu wazungumza sasa itokea in fact Zanzibar, baada anahisi kama nimekosea ama sikusema vizuri, wananipigia, anambia Mohamed, hiyo bwana haikuwa hivyo. Anaambia bwana yeye maana anakubali kama Makonde walikuja. Karume anasema hiki kisiwa kidogo watazamisha kisiwa, ndio maana tunaambia warudi kwao.
Walielewa.
Sasa huyu rafiki ananiambia sasa bwana Makonde ndio kawaida yao. Ukimpa yeye kitu atakwambia vipi na mwanangu mbona hujampa? Shangazi yangu mbona hujampa? Mke wangu mbona hujampa? Basi na wao vile wamepata wao, wanataka ndugu zao nao waje wapate vile vile. Sasa hii ndio hali. Sasa hao Makonde Kipumbwi ndio walitia nguvu na damu nyingi, watu wengi waliuliwa na hao Makonde. Na unajua kuanzia alfajiri mpaka usiku ule wa manane, baada ya saa 6 ndio fete ile, alafu ndio ikawa mapinduzi. Mpaka kufikia alfajiri serikali kushaanguka, lakini mauaji yalikuwa yanaendelea, na ndio hapo alipoingia hawa makomrade, kaingia kina Khamis Abdul Amiri, kaingia akina nani Badawi Kulateni, akina Hashil Seifu, Hao ndio Makombe na walikuwa wamepata mafunzo ya silaha, ndio wakaingia kumaliza ile yale mauaji sasa. Basi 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 basi.
Eh,
Okay, alikuwa anataka kuchoma mji, asema unachoma Badawi kule nambia unachoma mji wa nini? Na sisi tushachukua serikali.
eh, eh, kweli.
Sasa kuchoma mji tutakuja kutawala nini sisi?
Kuongoza vipi? Eh, kweli.
Hakuna kuchoma.
Mm.
Tushachukua serikali sisi.
Mm.
Sasa tupange tu mambo yetu, tuende na nchi yetu.
Ah. Mapinduzi sio jambo jepesi, jambo zito, ni lazima ujipange.
Si jambo jepesi.
Usipokaa vizuri ni unashindwa pia.
Maana waliweka kambi kwa jua ya kumpata Mzanzibari kupindua akamuua ndugu yake tabu, lakini kuleta watu ambao hawajui.
Eh.
Sasa nilikuwa nikwambia huyu bwana akaniandikia akasema mimi nimewaona wa Makonde ndani ya gari ya polisi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Sasa sisi tuko wadogo tukavona nakuja pale Malindi, tumekimbilia kutizama nini, tunajua askari hao Zanzibari.
Mm. Mm.
Tulipofika pale tunaona Makonde tena wamechanja.
Ah.
Anasema sisi wote watoto tukakimbia. Anasema mimi nimeona kwa jicho langu wa Makonde.
Ah. Eh. Pigania mapinduzi ya Zanzibar.
Basi bwana, tushamaliza bwana.
Mimi nilikuwa nazungumza na shehe wangu Mohamed Said, lakini katika kitu ambacho kusema kweli leo umenishangaza katika pita pita zangu za kuzungumza masuala mengi haya ya kisiasa, hasa ya mambo siasa za nje, umenishangaza kwamba Marekani imewahi kuwa na ukaribu wa zaidi kuliko ya Saudi Arabia, kwa maana ya Iran kuwa na ukaribu na Iran.
Kwa hili la ugaidi, hiyo ilikuwa kitu kimoja.
Ah.
Na Wairani si wajinga, wakajitoa katika ile, wangekana wao wanaunga mkono ugaidi.
Mm. Ah.
Lakini nadhani Wairani walifurahi sana ile pepo kwa sababu mimi nimewakandamiza maadui zao pale.
Ah, eh.
Sasa ndio Wamarekani wakasema kusema huyu Mohamed Said huyu alijifanya mjanja, huyu anakuja kutukandamiza sisi hapa, tutamuonyesha sisi nani.
Eh. Mm. Lakini sasa hivi
Na sasa angalia Wamarekani kwa ajabu.
eh, eh, eh,
Hao Waamerika hawa Waamerika wakaja kunialika mimi Marekani.
eh, eh, vile vile.
Kwenda kuzungumza kwenye chuo. Nimezungumza Marekani vyuo viwili. Chuo kikuu cha Iowa, afu nikaenda kuzungumza Northwestern University.
Mhm.
Northwestern University ndio ulimwengu mzima wanaongoza kwa nani katika historia ya Afrika.
Mm. Mm.
Nacho kitabu hapa cha rafiki yangu ili nikuoneshe.
Ehe. Sawa.
Tena aliyenialika, unamwona huyu Jonathan Glassman.
Eh, eh. Oh.
Jonathan Glassman huyu tunajua na muda mrefu na tushakutana hapa.
Eh. Mm.
Yeye ndio mkuu wa idara ya Kiswahili pale Northwestern University.
Mm.
Sasa baada ilikuwa sipo katika program ya kuzungumza Western, lakini pale lilizuka zogo pale, kusema zogo manake majadiliano yalikuwa makali sana baina yangu na
Eh. Mvutano. Eh.
wasikilizaji wangu, lakini ilipendezesha sana
Eh. Eh.
ile pepa yangu.
Eh.
Nilipotuza nimekaa chini, tukaja Jonathan akasema, Mohamed, hii tunaweza kwenda tukafanya Northwestern.
Mm. Eh.